Kiuhalisia bora niingilie kazi kwa sababu nimeuliza swala nyeti sana.
Unaingilia kati.
Kiuhalisia mpira unaocheza Simba bwana, ambao ni watani zetu hao, au sio mpira. Yale ile ni butua butua. Yaani ukiona timu inacheza kinamna ile, kwa mfano mechi mbili zilizopita hivi walizocheza za ligi kuu, kama timu kweli ina uwezo wa kucheza vizuri mpira, hautaona butua butua dakika za kwanza. Huo ni uhalisia. The way utavyokombea na Yanga. Sisi Yanga tunavyocheza, tunapossess kuanzia kwa goalkeeper Diarra mpaka tunapofika wapi? Kwenda kushambulia. Regardless mashambulizi hayana impact positive kama tunavyotarajia, labda tufunge magoli mengi au la. Umeona? Lakini Simba wewe dakika ya kwanza tu, dakika za mwanzoni ushaona wale mabeki washaanza kupeleka mpira mbele, wanabutua. Ina maana gani? Kwa ina maana hakuna, ina maana ya, na kuna uhalisia ndio wanabutua butua.
Ni kwamba Simba wanabutua butua.
Yani hivi nakwambia hivi. Kumbuka ile mechi wamecheza na Coastal Union pale Uhuru. Kennedy Juma jinsi alivyokuwa anabutua mpira kupeleka mbele. Umeona, hiyo inaonyesha kwamba hakuna muunganiko kati ya mabeki, viungo na washambuliaji. Zaidi ya mpira ukitoka kwa beki unarushwa mbele. What does it mean? Maana timu bado haina muunganiko. Na si hivyo tu. Ina maana mpira mnaocheza ni mbovu. Ukikombea na sisi Yanga, Yanga sisi transition yetu inaanzia kwa goalkeeper. Ikishaenda pale kwa kina Bakari Nondo wanasambaza pembeni, wanabeba viungo, viungo na wanapeleka mbele. So ukiona timu tu dakika za kwanza tu washaanza kubutua, what does it mean? Bado sana. Kwa hiyo yani
Tuseme kwamba wachukue darasa sasa kwa Yanga.
yes, in fact kwanza akichukua darasa haitapendeza. Kila mtu apambane na hali yake. Kila mtu apambane na hali yake. Wao sana Robertinho.
Wasige.
Kila mtu apambane na hali yake. Tutoe mwisho wa msimu. Na Mola akijali ya neema leo, Mola akijali ya neema, tutakuwa katika nafasi ya 5 au ya 4. Mola akijali ya neema, kwa sababu natarajia inshallah leo sio chini ya goli 3.
Huyu kasema tano huyu.
Ni kwa upande that ndio maana mwenyewe nimesema sio chini ya goli 3.
Sio chini ya goli 3.
Ina maana ni kuanzia 3, 4, 5, 6, 7 na kuendelea. Umenielewa hapo? Sio chini ya huyu Gamondi mwa Argentina.
Gamondi huyu huyu. Nani ataenda kuzifunga hizo tatu?
Mola akijali ya neema leo natarajia Azizi of course anafunga, atafunga. Na Mola akijali ya neema leo katika strikers wale wanne tulionao, Ngushi, Mzize, Konkoni na Msonda, mmoja wapo atafunga. Lakini Azizi hiyo constant kama bai.
Kwa nini Azizi lazima?
Azizi unajua bwana, kuna nyakati unapitia. Azizi msimu uliopita mwisho mwisho alipitia kwa wakati kagumu. Regardless ndio watu tunatambua kuna nyakati kwa tunamhitaji sana afu mambo anakataa. Sasa kaji ya juzi hapa, yani kwanza yuko kwenye benchi, anaucheza mpira yuko kwenye benchi. Kama unafuatilia vizuri, kwa sababu mimi sijaja kuiangalia mechi ya Yanga live kwa msimu hapa, ndio nimekuja leo. Mechi nilizomwangalia kwenye Azam TV, very serious. Yuko kwenye benchi anacheza mpira. Automatic ni kwamba akili yake msimu huu imejiandaa kuperform vizuri zaidi ya vile tunavyofanyaje tulivyokuwa tunamfahamu pale mwanzoni. Na si hivyo ataperform vizuri zaidi kama tulivyomtarajia, akija Bongo ataperform vile inshallah.
Kushindwa kule ambapo alikuwa anavifanya kule ASEC Mimosas.
Mola akijalia neema, akimjalia neema ataperform zaidi kuliko alivyoperform kula Seki Mosa msimu huu.
Azizi Ki.
Yes, Aziz Ki.
Unaungana na mwamba kwamba Aziz Ki
Yaani Aziz Ki tuliomtegemea na yule ambaye alikuwa Aseki wa moto. Yaani msimu huu ndo watakuja kumuona na kuhakikishia maneno yangu.
anarudi.
Yaani sio anarudi, Aziz Ki siku zote ni wa moto. Sema tu Aziz Ki alikuwa haja click vizuri kwenye mfumo wa ligi ya Tanzania. Ila kwa muda aliokaa saizi atakuja kuiokoa sana timu yetu na kufanya makubwa sana Aziz Ki. Na anataka aonyeshe kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani. Unajua wengi hawaelewi yule ambao walimtamani hao wenzetu Kolos walimtamani kipindi kile, nao wanajitahidi, lakini Aziz Ki anataka aje aoneshe kwa nini, na anataka amuonyeshe thamani Hersi kwamba kwa nini alimleta Tanzania. Unajua ndio maana siku zote anamwambia anamheshimu sana rais wa Yanga, alinifuata nyumbani kwangu. Kwa hiyo bado Aziz Ki ana deni la kufanya.
Bana, kumbe sio tu usoni na mkononi pia kuna.
Hizi mambo unajua mambo
Mwamba uende kujichora wewe.
Unajua bwana, masuala ya kujichora bwana, kila mtu na yes, kila mtu na hobi yake.
Hobi yake.
Mimi kwa upande wangu mimi sipendelei kujichora, iko wazi.
Kwa mwananchi hapa yeye amependa.
Unajua katika ameng'aa.
Na amependeza, lakini naona
Wewe kwanza mimi nimependeza alivyoweka yao yao.
wewe kama kujichora ungejichora jina la nani?
Kwanza mimi kwa upande wangu
Yaani ndio ungekuwa unapenda sasa.
kwa mfano, hiyo ni kwa mfano, lakini ningekuwa napenda kujichora leo, mimi ningemweka Bacca.
Kwa mfano. Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca, fact.
fundi wa mpira.
Mimi ningemweka Bacca. Yani sina doubt ningemweka Bacca. Hiyo haihitaji discussion yani, ile inajulikana. Beki la Tanzania sasa hivi hilo. Yaani kama kuna beki, kama kuna beki Hapa Tanzania ana uwezo zaidi ya Bacca ni kama kina Dickson Job, Mwamnyeto ambao siku hizi amejitafuta amejipata, na wengine ambao watajiokoteza okoteza, lakini kiuhalisia Bacca ni another level. Kwanza ile level ya kimataifa, Bongo yuko Bongo bahati mbaya tu. Ndio maana kuna clip moja leo Twitter akasema kuna siku atamuondoa Maguire pale Man United. Fact. Mimi namkubali. Ile aliongea kiutani utani, ilikuwa kama sikosei, ilikuwa ni siku za tuko kwenye baridi bali Msimbazi, bali mita Msimbazi. Akasema kuna siku nitamuondoa nani?
Varane pale.
Varane, not Varane, Maguire Man U. Hata hivyo ndio kashaondoka, lakini anasema yeye alisema tu kama Maguire anacheza Man U, mimi nacheza Yanga. Hivi kweli hii inakuja kuja hiyo? Yaani inakuja kuja clean. Yaani anacheza Yanga afu Maguire yuko Man U. I sense. Kwa hiyo kiuhalisia nikwambie kitu. Bacca ni mtu. Na hata leo hata sitaanza sitashangaa. Akae mtu kama anajua tu. Akae tu amweke amwache tu Dickson Job na Mwamnyeto acheze, lakini hata akikaa benchi mimi hata hainiumi. So unajua yeye ana kazi zake maalum.
Sawa. Mimi niwashukuru sana wananchi.
Yes. Okay, asante sana.
Wananchi.
Oye.
Okay, pamoja sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.